Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Wabunge nchini Urusi wanatayarisha muswada ambao unalenga kupiga marufuku watu wanaojihusisha na ushoga kuasili watoto. Kwa mujibu wa Vasily Pishkalav ambaye ni mkuu wa kamati ya kupambana na ufisadi katika nchi ya Urusi, rasimu ya sheria hiyo inalenga kupiga marufuku nchi wanachama wa NATO ambao nchi zake nyingi zimehalalisha mapenzi ya jinsia moja. Wabunge wa Urusi lazima tuhakikishe mtoto anayeasiliwa anaishi na kukua katika familia ambayo ina baba na mama wa kibiolojia na si vinginevyo, mbunge huyo kutoka chama tawala cha United Russia Party alisema. Mnamo mwezi Julai, Rais Vladimir Putin alitia saini sheria kupiga marufuku ufanyaji ngono usio wa kitamaduni. Spika wa bunge la Urusi ametetea marufuku hiyo kwa kusema kuwa inalenga kulinda nchi dhidi ya wimbi la mashoga wa magharibi, huku akiitaja Marekani kuwa kinara wao. Spika huyo wa Urusi amesema ushoga ni moja ya silaha kubwa za kuharibu taifa lolote. Mnamo Novemba 17 mwaka huu, Wizara ya Sheria ya Urusi ilifungua kesi katika mahakama ya juu na kutaja vuguvugu la kimataifa la mashoga kama kundi la kigaidi lenye msimamo mkali na kuharamisha shughuli zake nchini Urusi. Katika taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya wizara hiyo imesema vuguvugu la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja na shughuli zake za itikadi kali linapanda mbegu za mifarakano katika jamii, mwisho wa kunukuu. Marufuku hii inakuja baada ya mtandao wa kimataifa uliojipachika jina la wakala wa kigeni kutoka nchini Uswizi kujipenyeza kufanya shughuli zake nchini Urusi. Katika miaka hivi karibuni, Urusi limekuwa taifa kinara katika kuimarisha sheria zake za kupambana na kuzuia kuenea kwa itikadi za mapenzi ya jinsia moja. Na kwingineko, waziri mkuu wa India Narendra Modi amekwepa kuhudhuria mkutano wa kilele wa nchi za BRICS ambao kwa kiasi kikubwa utahusu vita vya Israel na Hamas. Vyombo vya habari vya India vimeripoti kuwa ahadi nyinginezo pamoja na mikutano ya uchaguzi ndio zimepelekea Modi kutohudhuria hafla hiyo, na badala yake India itawakilishwa na waziri wa mambo ya kigeni. Nchi za kundi la BRICS kwa kiasi kikubwa zimeishutumu Israeli kwa kulipua mabomu katika ukanda wa Gaza kulipiza kisasi cha mashambulizi ya kushtukiza ya kundi la Hamasi ya mnamo Oktoba 7. Serikali ya New Delhi hata na hivyo imechukua msimamo karibu na ule wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi, na mnamo mwezi Oktoba New Delhi ilijiepusha na kura ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu azimio lililotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza, huku wanachama wengine wa BRICS wakipiga kura kuunga mkono hatua hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya India ilisema baadaye kwamba kujiepusha kwake kupiga kura kulionyesha sera yake ya kutovumilia kabisa ugaidi. Waziri Mkuu Narendra Modi alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza duniani kulaani shambulio la Hamas dhidi ya Israel ambalo aliliita bila shaka kuwa ni kitendo cha kigaidi. Sambamba na hilo, alionyesha mshtuko katika kombora lilopiga hospitali Al Ahli huko Gaza na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 500, akisisitiza umuhimu wa kulinda maisha ya raia wakati wa vita. Hivi majuzi, wakati wa mkutano wa pili wa Sauti ya Kusini mwa Ulimwengu, Narendra Modi alitafuta maafikiano kuhusu Gaza. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya India imesisitiza kuwa msimamo wa muda mrefu wa New Delhi juu ya kujadili suluhisho la serikali mbili katika kutatua mzozo wa Palestina. Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa Brazil Luiz Inacio da Silva na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wanahudhuria mkutano wa leo ambao umeandaliwa na Afrika Kusini, mwenyekiti wa sasa wa nchi wanachama za BRICS. Hata na hivyo, wanachama wapya wa BRICS zikiwemo nchi za Saudi Arabia, India, Misri, Ethiopia, Argentina na Umoja wa Falme za Kiarabu pia zitahudhuria. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu.